Je, ungependa kuwa na mafanikio katika ulimwengu huu pamoja na ule ujao? Fuatilia video hii hata mwisho ili ukaweze kuelewa hatua za kufuata. Hapa ni kipindi Yesu Ndiye Njia, na ujumbe huu umeweza kuandaliwa na mtumishi wa Bwana Mwinjilisti Allan Wallace kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Endelea kutufuatilia kupata mafundisho ya kukulia wokovu na jinsi ya kuwa na uhusiano wa ndani hata zaidi na huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyoko leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatawatendea ninyi zaidi, enyi wa imani haba? Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani. Lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu, na hayo mtaongezewa. Msiogope, enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Luka sura 12 mstari wa 22 hadi 34. Tukisoma pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, neno la Bwana linasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mpendwa, Bwana Yesu atuambia ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na kisha hayo mengine yote mtaongezewa. Itakuwa ni faida kwako ukaweza kuiokoa nafsi yako ukaingia katika ufalme wa Mungu na kisha pia hapa duniani ukafanikiwa. Maana yeye ni Mungu na anatuambia ya kwamba itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu mzima kisha akaipoteza nafsi yake katika moto wa Jehanamu? Mafanikio ya kweli yako ndani ya Mungu. Hatua ya kwanza kabisa ya kufanikiwa kwako ni kumpokea huyu Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yako, kisha yeye ndiye atakayeziongoza hatua zako kuelekea mafanikio yako. Usiharakishe kuikimbilia dunia ukajipata umepotea katika jehanamu ya moto. Mtafute Mungu kwanza, kisha yeye atakufanikisha katika utajiri ulio na furaha. Maana utajiri wa Mungu wala hauna majuto, baraka za Mungu wala hazina majuto. Utafute kwanza ufalme wa Mungu na kisha hayo mengine yote unayoyahangaikia na kuyatafuta usiku na mchana utaweza kuyapokea. Amen. Na huo ndio mwisho wa ujumbe wa siku yetu hii ya leo. Naamini ya kwamba umeweza kuelewa ni hatua gani za kuchukua ili ukaweze kuingia katika mafanikio ya hapa duniani na hata mbinguni. Endelea kutufuatilia, usikose kulike video hii ili ikaweze kuwafikia watu wengine wengi. Usikose kushare, maana katika namna ya kushare ni njia moja ya kufanya uinjilisti. Hata wakati mwingine, shalom, shalom.